Hallelujah. Ya praise Yeshua Amashiach. Ya Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Popote pale unapoendelea kujiunganisha pamoja nami ya kupitia YouTube yangu ya Apostle Titus Paul Dumi, ya Apostle Titus Paul Dumi. Basi nakukaribisha tena siku njema hii ya leo na wakati huu mwema wa leo, ili Mungu tena aweze kukuhudumia, ili Mungu tena aweze yahudumia maisha yako. Ya nikiendelea na somo letu la muhimu sana nalozungumzia juu ya matarajio ya ujio wa Masihi wakati wa siku za mwisho. Somo nalosema juu ya matarajio ya ujio wa Masihi kwa wakati wa mwisho. Yes, basi wakati unapenda kuomba pamoja nawe. Bwana Yesu, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Asante kwa sababu umekuwa mkuu katika maisha yetu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako, wala hakuna mwokozi mwingine zaidi yako. Wewe ndiwe kimbilio na msaada tele. Hakuna kimbilio lingine zaidi yako. Wewe ndiwe uzima na ushindi wetu. Tunayakabidhi maisha yetu katika mikono yako usiku wa leo. Tunakabidhi uhai wetu katika mikono yako. Popote pale ambapo wananitazama, iwe ni mchana, asubuhi, jioni, usiku wa manane. Father, I commit my viewer under your grace, under your Holy Spirit. Help them to know you, help them to understand you, everlasting God. Na kutukuza sababu ni mwaminifu. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi leo moja kwa moja nitakwenda kuangalia juu ya kwa nini Wayahudi walimkana Yesu kwamba sio Mesaya wao. Sababu tumejifunza somo linalosema juu ya the Jewish Eschatological Hope. Katika Jewish Eschatological Hope kwamba wao walikuwa na matarajio katika siku hizi za mwisho ya kwamba Masihi atakuja, na Masihi atakapokuja basi jambo la kwanza atamfunga shetani. Yaani shetani hatofanya kazi tena kinyume na maisha ya Wayahudi na kinyume na maisha ya walimwengu wote. Lakini pili, Masihi atakapokuja ataweza kabisa kuidhibiti roho ya dhambi. Yaani wanadamu hawataweza tena ishi wala kutumikishwa katika maisha ya dhambi. Lakini jambo la tatu, waliamini ya kwamba ajapo huyu Mesaya, basi magonjwa hayatatawala tena katika miili ya wanadamu. Yaani wanadamu hawataugua tena. Maana huyu Mesaya sio tu Mungu mtawala, pia ni mwokozi wa ulimwengu. Ataukomboa ulimwengu katika utawala wa shetani, atakomboa ulimwengu katika dhambi ambazo zimekuwa zikitumikisha wanadamu. Na tatu, atawakomboa ulimwengu katika roho za magonjwa ambazo husababisha wanadamu kufa. Lakini pia nne, kwamba huyu Masihi atakapokuja, kwamba hakutakuwa tena na wanadamu kupagawa na mapepo, yani demon possession. Kwa hiyo ata control hii spirit na mapepo hayataweza tena wapagaa watu na wala kuwatumikisha tena watu. Hiyo namba 5. Na namba 4 ya kwamba atakapokuja Mesaya katika mtazamo wa tumaini la Kiyahudi ya kwamba namba 5 ya kwamba evil men triumph, ya kwamba watu waovu hawataweza tena kuwa na sauti wala hawataweza tena kutawala na kuenjoy ulimwengu huu, bali Yesu atawadhibiti hao waovu. Kwa katika matarajio hayo yote kwamba waliamini kwamba Katika upande ule wa ujio wa Mesaya ambao ni ujio wa kwanza, ambao katika huo ujio, katika ile the eschaton, yani yale matukio endelevu yanayoashiria kwamba Mesaya amekuja, ya kwamba waliamini wazi kabisa kwamba baada ya shetani kufungwa ule muda wake, kwamba Mesaya atakuja na kutawala dunia. The time of Messiah as ruler of the entire universal. Atakuwa mtawala wa ulimwengu mzima. Na katika haya matazamio kutaambatana na characterized by the praises of the Spirit, kwamba huyu Mesaya pia akija baada ya kumfunga shetani kwamba na kuondoa roho ya magonjwa, basi ulimwengu mzima utajawa na uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Ruach HaKodesh. Ni jambo jema kabisa ambalo wao wamekuwa wakitarajia kwa Mesaya wao ambaye ameshakuja. Lakini tena wanatarajia righteousness. Nilikufundisha ya kwamba tunahesabiwa haki kwa njia ya kumwamini Yesu Masihi, the righteousness. Na kisha wanatarajia kuona kwamba ajapo Mesaya kutakuwa na kitu kinachoitwa health, ya kwamba wanadamu watakuwa na afya na ule uzima wa kudumu, yani wa milele. Na huu uzima unazungumziwa uzima si tu wa miili, wa roho. Lakini la tano, kutakuwa na amani ya kudumu. Haya ndiyo matarajio yao ambayo Wayahudi walikuwa nayo kwa Masihi, ya kwamba jambo la kwanza kwamba shetani atafungwa, lakini jambo la pili, roho ya dhambi itadhibitiwa, haitakuwepo tena. Jambo la tatu, hapatakuwa na magonjwa wala kifo. Jambo la nne, hapatakuwa na kupagawa na mapepo. Na jambo la tano, hapatakuwa na utawala wa waovu na kuenjoy mema ya dunia. Lakini katika mtazamo ule kwamba hii hali itawashiriwa kwanza na ule uwepo wa Masihi kama mtawala katika ulimwengu. Lakini pili, li jambo linapatana na tabia kwamba Masihi atamimina roho wake kwa kila mwenye mwili na wanadamu hawataishi maisha ya dhambi tena. Lakini jambo la tatu kwamba Masihi ataachilia haki ya wokovu, kwamba tutaishi katika maisha ya haki, hatutaishi tena maisha ya dhambi tena na uovu. Lakini jambo la nne ya kwamba ataachilia ule uzima wa kudumu wa milele. Lakini jambo la tano, amani idumuyo. Sasa katika mitazamo ya Wayahudi kuna mapishano makubwa sana ya mitazamo na kanisa la Agano Jipya. Na Agano Jipya si kwamba limepingana na Agano la Kale, yale yote ambayo yametabiriwa Agano la Kale yamo. Na leo tutaenda straight kabisa tuone sababu ya kwanza ambayo ilifanya taifa la Israel waweze kumkana Mesaya ni nini. Nitaomba moja kwa moja tusome kitabu chetu cha Zakaria. Zakaria ile sura yetu ya 14. Yako maneno ambayo nabii Zakaria alipokuwa katika utumwa wa Babeli, ni karibu kabisa na Israel, alitabiri juu ya ujio wa Masihi. Zakaria ile sura yetu ya 14, Zechariah chapter 14. Zechariah chapter 14. Zechariah chapter 14. I want to read from verse 1. It's like this. Behold, the day of the Lord comes, and they that spoil shall be divided in the midst of thee. Zakaria 14 mstari wa kwanza, nitasoma kwa Kiswahili. Tazama siku moja ya Bwana inakuja ambayo mateka yatagawanyika kati yao. See verse 2, angalia mstari wa pili. For I will gather all nations against Jerusalem to battle. For I will gather all nations against Israel to battle, and the city shall be taken, and the houses rifled, and the women ravished, and half of the city shall go forth into captivity, and the residue of the people shall not be cut off from the city. Angalia mstari kwa Kiswahili. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Jerusalem, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri. Nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali. Angalia mstari wa tatu. Then shall the Lord God forth and fight against those nations. Then, as when he fight in the days of battle. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa hayo kama vile alivyopigana zamani siku ya vita, kama vile zamani siku za vita. Mstari wa 4. And his feet shall stand in that day upon the mountain of Olives, which is before Jerusalem, on the east, and the mountain of Olive shall grieve in the midst thereof, toward the east and toward the west. There shall be a very great valley, and half of the mountain shall be moved toward the north, and half of it toward the south. Kwa Kiswahili, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako uko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake utaondoka kwenda upande wa kusini. Kwenda kaskazini. Verse 5, and ye shall flee to the valley of the mountains, for the valley of the mountains shall reach unto Azal. Yea, ye shall flee like as ye flee from before the earthquake In the day of Uzziah, king of Judah, and the Lord my God shall come, and all the saints with thee, and all the saints with thee. Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la mlima yangu, kwa maana bonde lile la mlima litaenea hata Asel. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda. Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Watakatifu wote pamoja naye. Let me make a jump. Your verse 5. Verse 9. And the Lord shall be king over all the earth. In that day shall there be an Lord, and his name one. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote siku hiyo. Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja. Hata kuja katika ile division ya wajibu wa utatu, maana aligawanyika katika utatu ili kutimiliza makusudi yake. Atakuja Bwana na Bwana atakuwa mfalme katika dunia yote, naye atatawala ulimwengu wote kama Bwana Mungu. Atakuja wapi? Atakuja duniani. Sasa mahali hapa inazungumzia juu ya ujio wa pili. Kabla ya ujio wa pili, jambo la kwanza litakalotokea ni unyakuo wa watakatifu wa kanisa. Maana hili neno la Zakaria sura yetu ya 14 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 wa 5, na tukijump ule mstari wetu wa 9, inaelezea juu ya ujio wa Kristo mara ya pili. Lakini katika ujio wake utaambatana na kulitetea taifa la Israel baada ya ile miaka 7,000, ile miaka 700, ile miaka 7,000 baada ya mpinga Kristo. Kwa sababu katika unabii wa mpinga Kristo ya kwamba kabla ya ile ziki kuu ya dunia kutukia, kanisa litanyakuliwa. Na baada ya kanisa kunyakuliwa, ndipo mpinga Kristo atafanya kazi Mashariki ya Kati kujaribu kuleta amani kati ya taifa la Israel na mataifa ya Kiarabu na zaidi Palestina. Na atakuja kwa ngozi ya Masihi. Na kwa sababu Wayahudi walikuwa wamefungwa macho yao kulingana na Warumi na viziwi, wakazani ndiye, na atafanya kazi kwa miaka mitatu na nusu. Yani katika hesabu ya 7,000 tunaigawanya katika 300 and half au 3,000 and half. Na baada ya hiyo miaka sasa, baada ya kujenga lile hekalu na kuleta amani Mashariki ya Kati, atawaambia Wayahudi wamsujudie na kumwabudu. Na macho ya Wayahudi yatafunguka, watajua kwamba huyu sio Mesaya, maana yuko tofauti na Mesaya. Watakataa kumwabudu. Ndipo vita tena itainuka ya Wayahudi kurejesha sehemu zao ikiwa na Palestina na Gaza yote. Na ndipo sasa katika hiyo miaka mingine ijayo mitatu na nusu au 3,500 ijayo, manake patatokea na vita kubwa sana ya dunia, ambayo vita hii ndio Zakaria inazungumza ya kwamba mataifa yatakusanyana kupigana na Mungu wa Israel, ya kwamba kwa nini Mungu wa Israel atendi haki juu ya Mashariki ya Kati. Na maandiko yanasema katika hii vita Mungu Bwana Yesu mwenyewe kama Mesaya atashuka kama Bwana na Mesaya, na kisha atagawanya ule mlima wa Mizeituni vipande viwili, na kisha mabaki watakatifu watakimbia, na yeye atapigana vita mzito, Na atashuka na watakatifu wote akiwa Ibrahim, Isaka na Yakobo, kama nilivyokuambia, na manabii wote wa kale, makuhani wote wa kale watakatifu, pamoja na marabai wote, pamoja na wafalme waliomwamini yeye. Atakaposhuka mahali pale atakonka hiyo vita. Baada ya kukonka, atawashusha watakatifu wote wa Israel, na kisha watajenga sasa ule ufalme wa kudumu. Ndio maana Zakaria 14:9 inasema, and the Lord shall be king over all the earth. For other meaning, and the Jehovah Elohim, the Messiah, he shall be the king upon all the earth. All the earth. There be one Lord and his name one. Na patakuwa na Bwana mmoja, Masihi mmoja, na jina lake litabakia kuwa moja katika ulimwengu mzima. Sasa moja ya mambo ambayo Wayahudi wali misinterpret katika the Jewish eschatological hope, kwamba walipomwona Kristo kaja ulimwenguni na kisha akafanya mambo karibu yote ambayo yamewashiria Masihi, jambo moja tu ambalo Kristo akulitimiza la yeye kupaa na kuwaacha bado katika hali ya kukosa amani katika nchi yao, kuwaacha bado katika hali ya vita katika nchi yao. Ndio hapo akasema ya kwamba kama kweli angelikuwa ni Masihi, kwa nini amepaa mbinguni bila kutawala dunia na kutupa amani ulimwenguni? Kwa makosa ya Wayahudi yalikuwa wamemisinterpret juu ya ujio wa Masihi wa kwanza na jukumu lake la ujio wa kwanza na pili na ujio wa pili. Wakachukua huu unabii wa ujio wa pili, kitabu cha Zakaria 14, wakaufanya kuwa unabii wa kwanza wa ujio wa kwanza, wakasahau juu ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio shida. Hakika atakuja baada ya ile dhiki kuu. Lakini ili nikusaidie, kabla ya hivi vita vikubwa ambavyo vitatukia very soon from now, ambavyo mataifa yatakusanyika na Umoja wa Mataifa kinyume na Mungu wa Israel very soon, kwamba kanisa litakuwa limenyakuliwa. Kwanza kumbuka, tofautisha kati ya unyakuo pamoja na ujio wa pili wa Yesu Kristo. You have to differentiate between the rapture and the second coming of Christ. And also you have to differentiate between the first coming. Ndio maana nilikwambia ujio wa kwanza Yesu alikuja kutuhubiria habari za ufalme wa mbinguni. Lakini ujio wa pili Yesu atakuja kwa kutuhubiria habari za ufalme wa Mungu duniani. Kwa he shall come as a king on this earth, and he shall rule on this earth. But the first come, he came to preach the kingdom of heaven, salvations of our spirit and our souls. Because our origin is from heaven. Our origin is not on this earth. We came from heaven. God himself, he puts our spirit in us. The Ruach, spirit with his breath in us. So a first human being is a spiritual being, not physical being. We are spiritual. That's why first he came to preach the kingdom of heaven. For other meaning, salvations of our spirit. Because our spirit will return heaven, and our flesh will return to its nature, the earth, the soil, the dust. But our spirit will return to heaven. That's why Christ first, in the first coming, he came to preach concern the kingdom of heaven, the salvations of our spirit. After death, after rapture, so that we may live in our spiritual body, heaven, forever and ever, eternity. And the second come, he shall come as a king. He shall preach the kingdom of God on earth. So you have to differentiate between the kingdom of heaven and the kingdom of God. The kingdom of God will be established on earth. The kingdom of heaven will be established in heaven. Our spirit will dwelling in heaven. Because the origin of our spirit are heavenly spirit, and the origin of our flesh is earthly, the dust. So see the book of Matthew, so that you may know, you may differentiate between the second coming and the rapture. Matthew chapter 24. Let us read from verse 30. Matthew 24. Mathayo 34. Tusome kuanzia mstari wa 24. Tusome kuanzia mstari ule wa 30. 30. Matthew 24 chapter. Let us read from verse 30. Verse 30. Bible like this. And then shall appear the signs of the Son of Man in heavens, in heaven. And they shall all the tribes of the earth mourning, and they shall see the Son of Man coming in the cloud of heaven with power and great glory. This is not a second coming. This is a rapture. Let me repeat in English. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven. And then shall all the tribes of the earth mourn, and they shall see the Son of Man, the Messiah, coming in the clouds of heaven with the witness of heavens. The clouds represent also Holy Spirit and the witness of heaven. With power and great glory. He will come with power and great glory. See, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu za utukufu wake. Kumbuka, huu sio ujio mara pili, huu ni unyakuo, rapture. Maana rapture itatokea anytime from now. Na after rapture and then inakuja great tribulations. After rapture, it's coming great tribulations. So rapture will appear anytime from now. And after rapture, then will come the great tribulation. And at the end of the great of tribulation, then Jesus as the Messiah, he will come down as a King Messiah to rule upon the earth. This is one of the greatest eschatological hope of the Jew, which they have misinterpreted concerning the second coming of their Messiah, Yeshua HaMashiach, Jesus Christ of Nazareth. They have misinterpreted that were even now they're in trouble. But angalia verse 31. And he shall send his angel with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds or four angles of the earth, from one end of heaven to the other, to the other, to the other. I'm very sorry, to the other. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbinguni mpaka mwisho huu. Manake nini? Kitabu cha Zakaria kinazungumzia juu ya ujio wa pili wa Yesu. Lakini hapa mahali kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 30 mpaka mstari wa 31 inazungumzia juu ya unyakuo, kwamba Yesu tena atakuja, sio mara ya pili, na atakapokuja tutaona ishara mbinguni, maana maandiko yanasema atatokea mashariki na lile jiwe kubwa mwezi litapotea kwa mwangaza wake, dunia itafungwa kama ukurasa, na kisha Yesu ataonekana mawinguni. Na maandiko yanasema makabila yote ya dunia, wafalme, mataifa watamwona Mesaya, Yesu Kristo kama Mesaya. Anakuja na ule utukufu, si kama mwokozi wa ulimwengu, bali anakuja kama Mesaya anayekuja kunyakua kanisa. Na haya mataifa baada ya kumwona Mesaya tu wataanza kuomboleza, kusema hakika kweli alikuwa ni Mungu na kweli ni Mesaya na kweli yeye ndiye mhukumu wa walio hai na waliokufa. Haya maombolezo yatakuwa too late, kwa sababu wakati huu aji kuhubiri injili ya neema ya wokovu. Anakuja kipindi hiki kuwanyakua watakatifu wake. Amesema the elected men are called, few are chosen. Men are called, few have been elected. Will you be among the people whom Christ he have elected for them to be raptured first? Because before great tribulation, Jesus will come on the air. He will never come down. He will never step down. And he will send his angel to harvest the elected one who believe in him faithful, who allow him to become flesh in their day life, who live according to his law, who live according to his order, who live according to his commandment, faithful. And the Bible says that Jesus will be on the air and he will send the angel to harvest the elected one. Will you be among them? This is not the second come. This is a rapture. Because the Bible said this, Jesus will take his church before the great tribulation started and become hotter. We will test bits of the great tribulation in that 3,350 bits some. They will test some. But before he will come to take his church, before things become worse, he will come to take his church. And in this time, the Bible says that he will send his angel from all the angle of the earth, and the angel will harvest the elected. Angalia 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Maana yake nini? Yesu amekuja mara ya kwanza, lakini hii mara ya pili, hii ya sasa sio ujio wa Yesu, huu ni unyakuo. Ndio maana maandiko yanasema Yesu atakuwa juu ya mawingu, tutamwona, lakini hatashuka duniani, atawatuma malaika wake kuwavuna watakatifu. Kwa hiyo hapa mahali inazungumzia unyakuo. Kwa kabla ya ile vita ambayo mataifa yatakusanyana kupiga Israel, Yesu atalinyakua kanisa lake, wale watakatifu wateule, maana waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Je, utakuwa kati ya wateule? Maana unyakuo muda wowote utatukia. Na nimekuwa nikikufundisha mara hii ya kwamba kuna aina kuu mbili za unyakuo. I used to teach you always this. There are three types of rapture. Unyakuo wa kwanza, Revelation 14:13. Unyakuo wa kwanza, Ufunuo 14:13. Heri wafu wafao katika Bwana. Maana yule amekufa akiwa amemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wake na amemwishia yeye, anaitwa heri. Maana baada ya mateso ya dunia hii apate kupumzika mbinguni, na matendo yake yanamtangulia mbele ya mahakama ya mbingu, kwamba alimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, alimwamini Yesu kuwa Masihi wake, kwamba yeye ndiyo mkombozi, yeye ndiyo mrejeshaji, na yeye ndiyo mmiliki wa maisha yake. Na kama alimwamini huyu mtu anaitwa heri, anapokufa anakuwa amenyakuliwa.
Na unyakuo mkubwa mwingi ambao unachukua nafasi sasa ni unyakuo wa njia ya kifo, kwa maana kifo kitanyakua sehemu nusu. Na unyakuo huu wa pili, huu unyakuo si wa pili, huu unyakuo utachukua nao sehemu ya robo ya walioamini. Na mwisho, baada ya ile ziki kuu, kuna baadhi ya watakatifu ambao watakufa kwa kukiri Yesu ni Bwana katika hali ya mateso yao na watanyakuliwa. Kwa kuna robo tatu ambazo Mungu atazinyakua. Ya kwanza, Mungu atanyakua eli wafu katika Bwana. Lakini wa pili, wale ambao tutapata neema, pengine kama nami tutapata hiyo neema ya kumuona mawinguni na kunyakuliwa. Lakini ya tatu, wale ambao watakayestahimili mateso na kukubali kuchinjwa huku wakimkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kuna unyakuo wa makundi matatu: heri wafu katika Bwana na wale ambao watamwona Bwana mawinguni. Lakini pili, wale ambao waliachwa duniani na kisha wakati wa ziki kuu hawakumkana Yesu, walimkiri Yesu mbele ya ziki, mbele ya mateso, mbele ya upanga, mbele ya risasi, hao nao watanyakuliwa. Kwa Yesu atanyakua mara tatu, lakini huu unyakuo wa tatu ni mgumu sana, maana una mateso mazito, maana mauti itaondolewa na maumivu yataongezwa. Ni heri unyakuo wa kwanza, heri wafu katika Bwana. Na pili, ule unyakuo wa mawinguni wa parapanda ya mwisho, wa parapanda ya mwisho. Lakini kisha unyakuo wa tatu. Sasa ni heri unyakuo wa kwanza na unyakuo wa parapanda, lakini unyakuo wa tatu ni mgumu sana. Si wengi watastahimili kumkana Yesu, kumkubali Yesu huku wanakatwa na msumeno, kumkubali Yesu huku wanachinjwa, kumkubali Yesu huku wananyimwa chakula, kumkubali Yesu wananyimwa vyeo, kumkubali Yesu wanafukuzwa kazini, kumkubali Yesu wanafukuzwa shuleni. Maana kipindi iko hauwezi miliki chochote bila kumkana Masihi Yesu, na kutakuwa na ile alama ya mpinga Kristo 666, maana bila hiyo namba kwenye paji la uso na kwenye mkono kama chip, hauwezi nunua, hauwezi uza, hauwezi ishi, hauwezi fanya chochote, maana mpinga Kristo naye atatawala katika ile miaka 700 ambako kwa lugha ya Kiebrania miaka 7,000. It will be very tough that time. So you have to differentiate between the first coming and the rapture and the second coming. In the second coming after rapture, then he shall rule over the earth. He shall rule over the earth. He shall be a king. And he said, all the nations shall come to worship him. And those who fail to come to worship him, he shall punish them. They shall never receive rain. They shall never receive food. According to the book of Zechariah, read the entire chapter 14. Read also, you shall see Zechariah 13, Zechariah 12, you shall see. I want to help you today. Eneo ambalo wamemisinterpret Majuu ni kwamba walizania kwamba ujio wa kwanza wa Yesu atakuwa Mesaya wa kutawala duniani. He shall be the king ruler of the earth. They have misinterpreted, but I believe they are going to understand where they have failed to interpret the biblical, the scripture aspect of the Messiah, the scriptural aspect of the Messiah. So let us continue. Kwa kutatokea hilo, na tuone kipengele kingine ya kwamba shida kubwa ya wana wa Israeli ni hiyo, ya kwamba kuna wakati tena wana wa Israeli, Wayahudi, walitena muoji Yesu kama ndiye Mesaya. Angalia kitabu cha Yohana, Yohana sura yetu ya 10, John chapter 10. Walimhoji Yesu, are you the Messiah? Because we have received many prophets. We have received many prophets, many apostles, many rabbi, many teacher, many evangelists. Are you the Messiah? See the book of John chapter 10. John 10, Yohana 10. Hili ni swali ambalo lilisababisha Waisraeli wakinzane na Yesu. John chapter 10 verse, we start from verse 24. Yohana sura ya 10 Tuanzie mstari wa 24. Inasema hivi: Then came the Jews round about him and said unto him, How long dost thou make us to doubt? If thou be the Messiah, tell us plainly. In English they say Christ. Christ, it have very shallow meaning, Christ in Greek. But the Messiah, which means the God King, the ruler of the earth. The God King, the Savior of the earth. The God King, the giver, life of the earth. The God King, peace giver of the earth. The God King, the ruler, who gives us eternity life. The meaning of the Messiah is more than Christ in Greek. He is a King Savior. He is a King Restorer. He is a King who gives peace, and that peace is permanently. Who is a king who removes death? People, they shall die no more. Who is a king who shall capture and bind the devil into the lake of fire? Not in the chamber of hell only, into the lake of fire. And he shall be punished, the devil, eternity, forever and ever. The word Messiah, it has a lot of meanings in Hebrew, the Messiah. In Hebrew, they call him a Mashiach. So I want you to understand this today, because I want God to open your mind to know. And they were in trouble. They say, then the Jews, these are their mistake when they have misinterpreted, round about him and say unto him, How long doth thou make us to doubt? Do you know, their issue, they were doubting. They see every signs which indicate that Jesus, he wasn't a prophet. He wasn't a apostle, but he was the Messiah. But still, they were in doubt in their heart. If thou be the Messiah, tell us plainly. Remember this time Christ is saying, I couldn't came as a king, as a Messiah king, to look upon the throne of King David, my father, physical, and to look upon the entire earth. Zechariah 14 verse 9. He shall rule as a king. He shall be one God, one Lord, and he shall rule the entire universe in the second coming. Differentiate between rapture and the second coming. Differentiate between first coming and the second coming, and the rapture and the second coming. There are three seasons. First coming, he came to preach concerning the kingdom of heaven, deliverance of our spirit, so that we may return where we came from, heaven. We shall reign together with him in heaven, and we shall rule together with him, rule on this earth. We shall rule on this earth together with him. Those 1,000 years, the second coming, we shall rule together. Differentiate the things so that you may understand and clear what the Lord God you want you to understand. And here they question him. See in Kiswahili, basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini huta tuangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. They were in trouble in their souls because they couldn't just be born again. You know, it takes revelation. And revelation, it's coming through receiving the Messiah pure in your heart. Then you will know the mystery of the Messiah. Kwa nini unatuangaisha na nafsi zetu? Tuambie kama wewe ndio Messiah. Weka wazi. Hey, chirabakororia sendo remikoze tarabakoje. He came for his own, but they were blind. Popo is saying they were blind in their eyes. God allowed for them to be blind.
So that the Gentile may receive first salvation. And after Gentile receive the salvation, even the Jews, they will receive Christ. Because Paul, he said, when Jews die, there is a hope to them. The same Messiah appeared to them, and their father Abraham, Isaac, and Jacob, and the prophet Moses appeared to them, and they received the Messiah and repent their sin. As we saw in the book of Matthew, we shall see sign in the heaven. From the east, the earth will disappear, sun will disappear, moon will disappear. And Jesus, the Messiah, the King, will come on the air, will never come down. And the angel will blow the trumpets. And Jesus, he will never come down on the earth. He will send the angel to harvest the erected one. Those who are faithful to Christ, those who are pure disciples of Christ, he shall harvest them, and they shall take them to heaven, and they shall rest there till 7,000 in the Hebrew number, biblical number. And if we took in the numerical number, 700 years of the Antichrist to function and to work on this earth. So we shall celebrate there. And after end of the great tribulation, oh, Jesus will come down. Yes, as the Armageddon battle burning according to the book of Zechariah. Horadosendo chapter 14 from verse 1. Jesus himself will come and will divide the Olive Mountain, and he will cause those remnant of the Jew to escape. And Jesus will destroy the entire army of the earth, the UN army who stand against to the God of Israel. The himself, Jesus the Messiah, will come to deliver them from the great, great, great battle, great war. He will come himself from the same mountain Olive where he have been ascended. He shall come to deliver you, my brother and my sister. The Jews, you shall see him with the cloud of heaven, with your spiritual father, Abraham, Isaac, and Jacob, and you shall lament also. You shall lament also for what you have pierced him, for what you have persecuted him, because the Bible says so. They shall look upon him who have pierced at him, who have persecuted him, and they shall lament for him as parent their lament for their own begotten son. You shall lament because you shall see him pure. Yes, we have persecuted him. We have rejected him. For sure, he is a Messiah. Rodosendo, Jesus is coming, my brother. Very soon, his word is true and amen. Everything which I prophesied through his prophet, Yerodosinda, we have seen these things coming into reality. All the Eschaton we see now, Eschaton is continuations all of the second of the ending time, of the ending time is the continuation since the Messiah he came. Horadosika, he died on the cross, he raised from the dead, and also he went to heaven. And also we call Eschaton. So we are going end, we are at the end of the age. Anytime Jesus first will come to harvest his church, and then we shall rest in heaven. And after leisure time in heaven, then Jesus will come down. When the Armageddon, the third great war, the entire nation will gather against the Lord of Israel. They will gather to take away their justice concerning their land. But Jesus as the Messiah, he will come with the cloudy of heaven, and they shall see him, and they shall humble before him. These are the very great message I want you to understand and see the answer of Jesus in the book of John chapter 10, verse 25. Jesus answered them, I told you, and ye believe not. I've already told you, I am the Messiah. But this time I came to deliver you, your souls, which have been captured with the devil. This time I've came To rescue your soul, so that you may know that you came from heaven. I came to preach this time the kingdom of heaven. So after this life, there is eternal life in heaven. But you failed to understand me because you wanted me to apply the second principle, whereby I shall come and defend you and deliver you from the hand of the entire global army, the entire nation's army. But this first coming is for the salvations of your souls, of your spirit. And I will come also in the second coming to redeem you from the earthly battle who will arise against thee. I've told you, and you have refused, and you believe not. The work that I do in my Father's name, they bear witness of me. The work which I do in my Father's name, they bear witness with me that I am the Messiah. The word son also in biblical in Hebrew is inheritor of the kingdom. Neno mwana Kiebrania maana yake ni mlisi wa ufalme wa baba yake. So when you see Messiah sons, these are very strong words in Hebrew term. It's refer God's Father, kings, the ruler of the universe. Kiswahili, Yesu akawajibu, naliwaambia lakini ninyi hamkusadiki. Basi hizi ninazozifanya, basi amini hizi kazi ninazozifanya za baba yangu, mziamini. Maana alifanya mambo ambayo hakuna mwanadamu alitenda. Yesu akuanza miujiza akiwa na miaka 30, akiwa Misri chini ya miaka 3 mpaka 12. Yesu alifanya miujiza mingi sana. Moja ya muujiza, Yesu alitengeneza ndege wa udongo na akawarusha wakapaa. Moja ya muujiza Yesu, kuna wakati mmoja kijana mmoja alimtukana akiwa kijana mdogo kwamba anakujia sasa kukumaliza, na Yesu akamwambia kabla hajafika malizika, akafa ule kijana. Familia ikaja kulia kuzunguka na kijiji kizima. Yesu akarudi katika hali ya uungu katika roho, akamfufua ule kijana. Utaniambia napata wapi hii? Hizi habari zimo ndani ya Hebrew Bible ambayo iliandikwa nyakati za vizazi vya Cushites. Yesu akiwa North Africa, Egypt, a pure Jew ambao wenye asili ya Cushite wa Ethiopia walizipokea habari nyingi, na mmoja wapo aliandika habari nzito kuhusu Yesu. Alikuwa pia Tomaso. Iko injili ya Tomaso ambayo Warumi pamoja na Protestant wameomit ndani ya Bible. Vitabu vya injili haviko vinne tu. Kuna injili ya Tomaso, ipo pia injili ya Maria Magdalena, dada wa Lazaro, wameomit. Injili zilikuwa ziwe 7 ndani ya Agano Jipya, lakini ziliomitiwa na Warumi, ziliomitiwa na Protestants. So it takes time for you to lead and to search the scriptures and to open your eyes to understand what the Lord God is saying. Because we have so many preachers who are lazy to do researching. Not only physical, even spiritual. When you depend upon the Holy Ghost, He will reveal you the scripture whereby people have been led many days, but they fail to understand the meaning of that scriptures. Radosendo radakaradosi. I want to make a jump. Another things why the Jew doubt Jesus and raise against him. Let me show the same chapter, John chapter 10, verse 31, verse 30. Eneo lingine ambalo wana wa Israeli walisimama kinyume na Yesu ni hili. Yohana sura ile ya 10 na ule mstari wake wa 30. Yesu akasema, I and my Father are one. Kiswahili tutasema one Yeshua Hamashiach plus Jehovah Elohim, it's one. You can never separate God and the Messiah. He is the same. He divided himself for the purpose. He took the form of sonship to teach us how to submit to him. Because the son who obeys and was the son who pleases his father, he is the son who inherits everything which are belong to his father. Because through sonship, we shall be able to inherit the things of our Father God. Jesus is God, whether you like or not. That's why he confessed himself. He said, I and Father, we are one. You know, they have misinterpreted things in the flesh. Even the Jew, they were in the flesh. That's why they failed to discern that Jesus is not a male prophet. He's not a male apostle. He is God himself. They fell because they were in the flesh. It's time for you to be born again, because flesh cannot discern the spiritual things. And I and my Father are one. Mimi na Baba tu moja. Manake tu moja. You can never separate. When you see me, you see God. And when you see God, you see me. For other meaning, he is God. He doesn't blaspheming here. This confidence is not a human confidence. It's a godly confidence. But see, they fell. And see verse 31. Then the Jew took up stone again to stone him. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. See verse 32. Then Jesus answered them, many good works I have showed you from my Father. For which of this work do ye stone me? 32. John 10:32. Yesu akawaambia, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizi mnanipiga kwa mawe? See their answer. Verse 33. The Jews answer him, saying, for a good work we stone thee not, but for blasphemy. Yeah. This is a fresh judgment. But for blasphemy, and because that thou being a man makest thyself God. Angalia jibu la hao Wayahudi walivyokuwa mwilini. Walimjaji Yesu kimwili, maana walikuwa wanaangalia vitu kwa katika mwili. Ndio maana huwezi fahamu mambo ya rohoni mpaka uzaliwe mara ya pili. Wakorintho wa pili sura ile ya pili 14 inasema, you can never know the things of the spiritual unless you are being born again. Maana mambo ya rohoni utafsiriwa kwa mambo ya rohoni. Na hao walikuwa bado wapagani, maana hata Wayahudi wanapaswa waamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao kwanza. Yaani wanapaswa wayamini kwanza injili ya ufalme wa mbinguni ili waweze kumjua Yesu. Na baada ya kuamini injili ya ufalme wa mbinguni, ndipo sasa watajua sasa juu ya injili ya ufalme wa Mungu akija kutawala mara ya pili, ujio wa pili. Maana ujio wa pili tutaelezea ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu maana yake sasa utatawala duniani. Lakini ya kwanza injili ya ufalme wa mbinguni, kwamba duniani ni maisha temporary. Tukishamwamini tutatawala naye mbinguni milele, na pia katika ile mbingu mpya na nchi mpya duniani. Lakini kwanza roho zetu Ziiamini injili ya ufalme wa mbinguni, kisha tuweze tawala naye na ule ufalme wa Mungu hapa duniani. Ni maana neno la ufalme wa Mungu duniani. Angalia, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa maana kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu, twakupiga. Usihukumu vitu katika mtazamo wa kibinadamu. Narudia hili, usihukumu mambo kwa mtazamo wa kibinadamu. Let me read this verse. I want to read Amplified Bible. Usihukumu hivyo in the New Testament. Usihukumu hivyo. And let me see the book of 2 Corinthians. I want to show you something there. Unajua huwezi mjua Yesu kama Masihi, kama Mungu mpaka umezaliwa mara ya pili. Nje hapo utamjua, utamkana tu, utampinga. Maana huwezi jua mambo ya rohoni ukiwa mwilini. Lazima uzaliwe rohoni, utairiwe roho yako ndio utamjua. Angalia Wakorintho wa pili sura ile ya pili na mstari wa 14 kama sikosei. I'm sorry. The First Corinthians chapter 2 verse 14. First Corinthians chapter 2 verse 14. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Nasema, but the natural man receive not.
Shake and win millions of prizes with the AliExpress $1 challenge.
Let me read there. I'm sorry for interruption. But the natural man receive not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritual discerned. Discerned. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu neno la Mungu, kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi, kwa kuwa hutambulikana kwa jinsi ya Roho. They are just trying to interpret their Messiah in their human mind, human carnal, human nature. That's why they fail to know he is a Messiah or what. But remember, he's coming very soon. And they shall cry as a parent who cry for their one begotten son who passed away. Remember, even the Jew, many are in the flesh. The place when Jesus the Messiah said, if you are my sheep, you would believe in me and hear my words. But because you're not my sheep, but time will come, you will believe me whether you like or not. Remember, I have given you even the example, even the John Baptist, when he was in cell, after Herod captured him and put him into the cell. And Jesus was working during that period, minister, preached the gospel. He sent one of his disciples to ask Jesus, are you the one, the Messiah? Will the prophet say, when the Messiah comes, he shall deliver the people who are in prison. He shall set free the people who are in cells free.
Prison free. Ask him, he is the one, or we should wait for another. Imagine, even the prophet, one of the greatest prophet whom even the Messiah himself, he say, among the children of the womb of the woman, which are coming out from the womb of the woman, no one is a greater prophet like a John Baptist. But still, even the prophet, there's a time when he came into the carnal minds, the fresh mind. And then he asked a question, if he is the one, why he doesn't come to set me free? But remember the first liberation, Christ, he came to liberate us from the spiritual cell, spiritual prison. But because it was in the physical earthly prison, he put question mark. And what the answer of Jesus gave to the disciple of John, he told them, go and tell the prophet, my beloved brother, the people who couldn't see that I am the Messiah and the Son of the Most High God, now they have seen for their eyes and believe that I am the Messiah. The people couldn't hear. Now they hear my message and believe I am the Messiah. The people who failed to understand in their mind, now they understand I am the Messiah. But how come the prophet, brother, the one who introduced me to this universe, in the book of John 1:29, when Jesus, he came for his baptism, what they say, see the Lamb of God who take away the sins of the world is coming. He here is the one whom I used to preach to you. He is the one. And God, he told me, the one who is the Messiah, when he come, when you baptize him, you shall see the sign of the dove, the signs of the dove upon him, and the heaven will be open, and the voice of God shall be speak. And today, as I baptize him, I've seen the signs. The Holy Spirit come in the symbol of dove, and the voice of God spoke. He is my beloved son. He is my, in Hebrew he said, he is my beloved Messiah, sonship. For him listen. And through him you shall be redeemed. And through him you shall be saved, both spiritual and physically. But still John Baptist, he was doubting. My brother, when we pass through this flesh, not doubt God that is not what? Is not the Messiah. Not doubt. There is one thing I want to show you. Because one of the eschaton of the Messiah, which causes the Jew to doubt, is this. Because they believe when the Messiah comes first, he shall burn the devil. The times of devil will be end, will be over. And the Messiah will rule the world. This is their expectations. See? And there is a characteristic. When devil, he has already been bound, and his time is not anymore on the earth. The one of the characteristics, first, people, they shall sin no more. Sin will never control our life. And then the Spirit of God will be present to all humankind. That is one of their eschatological hope in the eschatons, that the continuations of the sign which indicate that the Messiah He's here. So he shall bind the devil, and people, the presence of sin shall be there no more. Because the presence of the Holy Spirit will take place. The Spirit of the Messiah. And also sickness will never kill, neither torment people. And then the righteousness, the rights will be upon all the people. They shall suffer no more. They shall be sick no more. And also demons possession. The demons will they shall possess people no more. And the health in the physical body will return forever. But all the things Jesus he did, he forgives sin. He bind out the devils. He drive out the demons who possess people. He healed people. But not all. Because they misinterpret the second. The second come, he shall deliver all. He shall feed all. He shall give righteousness to all. He shall give right to all. He shall give the eternity health to all. And also, evil men triumph. How come evil men, they are still just control the earth and enjoy the goodness of the earth? Because through the evil men triumph, peace in the earth is being taken away. But after evil men being judged, the peace of God will control the entire earth. But all the things Jesus he did, I want to summarize. He did, but they fell. Let me show you. That's why in Christianity I've shown you the New Testament eschatological view. For them, Jesus, after being ascended to heaven, they say maybe is among the prophet, like Eli, like Enoch, but not the Messiah. Why he went instead of ruling the earth? They took the book of Zechariah 14 verse 9. He shall rule upon the earth, and he shall be the king forever and ever. See, we are already in this age because since Jesus he was born, tangu Yesu alizaliwa, tayari tupo katika siku za mwisho. We are already tangu alipozaliwa. Na maandiko yanasema alizaliwa kwanza, he went to the cross, akaenda msalabani. Pili, he died and resurrected, na akafufuka. Nikusomea hapo bani vifungu. Hii ni moja pia ya ishara kwamba Mesaya atafufuka, maana itabiriwa atakufa siku tatu na atafufuka, na imetokea yote hayo. Na katika sisi wa Kristo, in the eschatons of Christian, kwamba the end time have already begun. Siku za mwisho zimeshaanza tayari tangu Yesu alipozaliwa, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni. They have already begun, passed away the end time. And also this age, and also consummated. Also the end time is continued to be consummated. And now we are at the end of the age to come, the second coming of Christ Jesus. The age to come which will never end. And hereby, where the Jew, they fail to understand, because in Christianity, Devil, he have been already been put into prison. According to the book of 2 Peter chapter 2 verse 4. 2 Peter chapter 2 verse 4. The devil have been already been put into prison. His function on the earth, but not effectively. He have already been put into prison. And also the righteousness. We have received already the righteousness. Na pia haki tumeshaipokea. The book of Romans chapter 8 verse 30. Wao aliwajua aliwachagua, au aliwachagua aliwaita, na au aliwaita aliwahesabia haki. Those whom he foreknew, he chose, and those who chose them, he called them, and those whom they respond to his call, he justified them. So we have already received justification through belief in him. And also, we have already received the peace. The book of John 14 verse 26 inasema, amani yangu nitoavyo si kama ulimwengu utoavyo, maana amani yangu ni ya kudumu, na muwe na amani, amani ya kudumu. We have already received peace. But tumepokea haya mambo yote. We have received righteousness, but not completely righteousness. Maanake bado tuko duniani na mwili wa nyama, kwamba tumepokea ile haki lakini sio ya utimilifu, sababu tuna mwili wa nyama ambao una struggle na unapitia machungu. Lakini baada ya kifo na baada ya unyakuo, tukavikwa ile miili ya mbinguni, tutakuwa na ile haki iliyotimilika, na shetani hatatusumbua tena, sababu ndio shetani amefungwa, lakini sio kwamba shetani atusumbui, anatusumbua, lakini sio kwa kiwango cha juu, sababu nguvu yake imepunguzwa, sababu bado Yesu hajamaliza kazi na shetani ile ya kumtupa kabisa katika ziwa la moto, asifanye tena kazi tena, awe dysfunction. Ametupa amani, lakini is not in fullness, kwamba tunayo amani lakini si katika utimilifu wote, sababu tuko duniani na mwili wa nyama. Kuna mambo ya kukwaza na kukwazika. Tusiwe kama Waisraeli wa mwilini. Na Yohana Mbatizaji alikwazwa akasema ndio yetu suluhu mwingine. Katika ile hali ya fresh, kuna hizo hali zinakuja, unaanza kumquestion Mungu sababu ya hali ya fresh, kwa sababu kabla ya mwili huu kuvuliwa na kuvikwa mwili wa roho, bado changamoto zipo duniani, kwa sababu hata Lazaro alifufuliwa na akafa. Maanake mwili huu wa nyama unapitia hizi changamoto, lakini ukiwa na Yesu hizi haki zinakuwa sema maisha yako, hii amani kwa sema maisha yako, na shetani anakosa nguvu juu yako, dhambi inakosa nguvu, pepo zinakosa nguvu ya kukupagaa wewe. Zinaweza pepo kukusumbua, lakini si kukupagaa, kukutorment, not to possess you, the demons. Angalia, health not sickness or death, kwamba tumepokea uzima pia katika mwili, lakini si kana kwamba hatutaugua au tutakufa. Tutakufa, sababu ujio wa pili ndio ambao mauti itaondolewa. Huu mwili wa udongo utarudia asili yake, lakini kabla ya ujio wa pili, wakati wa unyakuo, hii miili yetu itabadilishwa, tutapokea miili ya mbinguni. Paulo anasema kwamba kufumba na kufumbua, miili hii ya udongo itarudia asili yake, tutavikwa miili ya roho zetu yenye utukufu, isiyekufa, inayoishi milele kule mbinguni. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura yetu ya 15 ukianzia mstari wa 50 mpaka 53 inazungumza hivyo kwamba si wote tutakufa, bali kuna baadhi yetu tutamwona Yesu mawinguni. Lakini amesema wale waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza, ili kanisa la pili, maana la kwanza shalifufua wakati akata roho, Mathayo 27 ile 50 mpaka 50 ngapi? 55. Lakini ili kanisa la pili na atalifufua waliolala katika mavumbi, na miili ya roho zao, sio miili ya udongo ya uharibifu, miili ya roho zao mbinguni. Na kisha na sisi tulio hai kufumba na kufumbua tutabadilishwa, miili yetu itamenywa kama ganda la ndizi, kuvikwa miili ya roho. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15 kuanzia ile mistari ya 50 mpaka 53, 54 na 55. Amesema No sickness, no death. Kwamba vifo vipo. Ndio maana hata alifufulia Lazaro na akafa. Lakini Lazaro atakapokuja na mwili ule wa mbinguni hatakufa tena. Maana kifo kibaya cha pili ni kile kifo cha roho yako kutupwa katika ziwa la moto. Hiko ndio kifo kibaya sana. Angalia. Spirit, roho ya Mungu imeshamiminwa kwa wanadamu, lakini in not complete fullness. Kwa moja ya mambo ambayo yapo nikiweka clear kwamba tayari tupo siku za mwisho, tunakaribia unyakuo kwanza, na baada ya unyakuo ndipo ziki kuu itakapoanza, ile miaka 7,000 ambayo shetani atafanya kazi kwa miaka 350, na kisha 350 nyingine, na Yesu atakuja duniani wakati wa vita ile kubwa ambayo mataifa yatakusanyika kupigana na Mungu wa Israeli. Na ndipo Yesu atashuka na wingu la mashahidi wakiwa na kina Ibrahim na watumishi wote waliomwamini Agano la Kale kuwakomboa wa Israeli na kugawanya ule mlima wa Mizeituni. Na ndipo maandiko yanapotimia pale ile kitabu cha Zakaria 14:9 ya kwamba Yesu baada ya kushinda hiyo vita atajenga enzi yake Jerusalem na atatawala ulimwengu mzima, maana atashinda mataifa yote yenye nguvu: Marekani, Russia, China, Iran, German, atashinda yote na falme zote zitajua kwamba huyu ni Mwokozi. Ndio hapo ule unabii wa Filipo unaposema kila goti litapigwa. Ilo goti si kwanza siku ya hukumu, ni ile baada ya ile vita kushinda Magadeno, na watamkiri Yesu ni Bwana na watamwabudu yeye miaka 1000 hapa duniani. Naomba ushike hili, miaka 1000 tutamwabudu yeye, na wafalme wote wa dunia watasalenda kwamba huyu ni Mungu namna gani aliyewashindia. Wenye manyuklia yote atawakomboa wa Israel, na wale mabaki watamtukuza Mungu na watamlilia kama mtu ambaye walimsaliti. Inasema kitabu cha Zakaria kwamba watamlilia yeye ambaye walimsaliti. Ile Zakaria 10:6. Let me show you there. Zakaria 10:6 ili uelewe. Watamwona Yesu baada ya kuwashindia vita yao, watalia kwa mtu ambaye aliwakomboa. Hey, Rodo Sando. I want to end up there and then we pray. Because the presence of Jesus is here today. The Messiah himself to heal you, to deliver you. See the book of the Old Testament, Zechariah chapter 10. I read verse 6. Zechariah 10. Radosendo roria serere kara ba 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 ba. Shururu sera ba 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 kandara ba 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 ba. Sora masendo roria serere. Radoshando roboko. Shiramando robokororia sandara bakarabosia baka. Sarabakororia senderi bikaramonda rabakororia si. Radosinda rabakororia. I'm very sorry. Ile andiko nasema nao watamtazama yule waliye msaliti. Yes. Waliyemsaliti na kulia kama vile mzazi amliliavyo mwanawe wa kwanza. Amlilia mwanawe wa kwanza. Sorry, I'm coming there. The book of Zechariah chapter 12. I'm sorry. Zechariah chapter 12 verse 10. Zechariah chapter 12 verse 10. See this, when Jesus will come in the second Time to fight against the enemy of Israel, the Jew, because the entire nations will gather against the Israel, the Jew, and the battle will be there in Jerusalem. And hereby the Messiah himself, the Lord Jesus, will appear to deliver and to redeem them. Take care about this message. See Zechariah 12 verse 10. And I will pour upon the house of David and upon inhabitants of Jerusalem the spirit of grace and of supplication, and they shall look when he come in the second time upon me, whom they have pierced, whom they have pierced, whom they have persecuted, and they shall mourn for him as one mourns for his only son, and shall be in bitterness for him as one that is in bitterness for his firstborn. See in Kiswahili, nami nitawamwagia watu wangu baada ya kuwakomboa ile vita vya Armageddon, wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu, roho ya neema na kuomba. Neema, wokovu, maanake watamwona Yesu wakati anawakomboa katika ile vita ambao walizidiwa. They shall see him. Even now many Jews, they start to see Jesus. But the battle is not yet burning. It's not yet hot. But in the Armageddon, I'm telling you, the battle will be very hot. It will take their Messiah, whom they have pierced, whom they have persecuted, whom they walio pierced, walimwongelea misumari. They shall see him. After see him, then they shall start to mourning. After mourning, he shall pour the spirit of salvation, the same spirit of grace of salvation, which then time we have received. Hey, Rodosando Robosaika. And they shall be saved like us, Rodosando. And they shall repent, because they shall, he is the one whom we have rejected, whom we say, you are calling yourself, you are God. You are calling yourself, you are the Messiah. But he is the one the same. See the mark of the nail on his hand. See the mark of the thorn on his head. And they shall look upon him. And they shall start to mourn and confess their sin. And then the spirit of grace, the same spirit of grace which have been revealed to us, they shall appear to them, and they shall confess their sin. And they shall believe that Jesus is their Yeshua first, their Savior, and then their Messiah, the Savior Messiah who came to save them, to redeem them, to restore them, to preserve them, and who came to give them permanent peace against all the nations who have been raised against them. He shall stand where they shall call and they shall cry. They shall look upon him whom they have pierced. Kiswahili, nami nitamimina katika nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema, yani roho ya wokovu ule ule. Watamuona Yesu wakati ameshuka katika ule mlima Mzeituni. Vita imekuwa kali, ulimwengu unapiga makombora huku na kule. Atapasua mlima Mzeituni, na kisha wale wa Israeli mabaki watapenya upande wa pili kwa hifadhi wa ule mlima karibu na Yerusalemu, hekalu upande wa mashariki, mahali ambapo hata saa hii pamejengwa makaburi ya Kiislamu. Utakuwa mlango wa kutokea kuingia katika ule mlango wa hekalu. Na baada ya kukonka ya mataifa, falme zote za ulimwengu, baada ya kukonkwa na kumuona huyu Mesia kwa macho wote watamuona, kumuona Ibrahim wote, Na Waisraeli wa kwanza watamuona, watapiga magoti ya toba na kupokea roho ya neema, na watamtazama yeye yule ambaye walimsulubisha wakamgonga misumari, watamuona kwamba ndiyo yeye. Kama Petro aliweza tambua Musa na Eliya katika mwili wa roho na alikuwa hawajui kwa sura, inakuwaje wana wa Israeli wana neema ya kutambua Mesaya? Watamuona Mesaya nao watalia machozi na kutubu na kupokea neema ya wokovu kama sisi. Tamimina roho ya neema, maana lazima pokee neema, wazaliwe mara ya pili kiroho, maana walimhukumu kimwili, walimtazama kimwili, wakamhukumu kimwili, wakampiga kimwili, wakamsulubisha kimwili, na wote, maana wa kwanza Israel na mataifa yote na falme zitapiga magoti. Hii sio siku ya hukumu. Baada ya Yesu kama Mesaya kushinda vita, kuwashindania wa Israel, hii vita ya tatu kubwa, wote falme zitasalenda kwa Yesu. Watasema hakika huyu jamaa hakuwa tu mwana wa Mungu, ni Mesaya kabisa. Na ulimwengu mzima, maandiko yanasema wazi, utakwenda kumwabudu Mungu kwa ile miaka 1000 ambayo ufalme wa Mungu sasa utakuwa uko duniani ukitawala kwa miaka 1000. Tukienda kumwabudu Jerusalem every month. Shoramakarado. Watamtazama ambao walimchoma misumari, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu. Kwa nini tulimsaliti? Kwa nini tulimkana? Tulimpinga? Hata ona pinga Yesu sio Mesaya, sio mwana wa Mungu, sio Mungu. Time is coming, my brother. Na kabla hata ya second coming, ujio wa pili, amteli, baada ya kifo utajua kwamba huyu Yesu alikuwa Mesaya, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa Mungu mwenyewe. Utajua, maana baada ya kifo utakutana naye uso kwa uso katika mahakama kubwa mbinguni, maana yeye ndiye atakayehukumu waliyekufa na walio hai. Utamtambua ni nani, lakini itakuwa too late. Mwamini Yesu huyu, si mwanadamu hata aseme uongo. Haya mambo yote tunayasoma mahali hapa, saizi kunaandaliwa vita kinyume na taifa la Israel kubwa, na hii ndio itakuwa vita ya mwisho ya ngapi? Vita ya tatu.
If you are a Christian, you should have this Bible app on your phone.
Yarabakororia sendere bikaramonda. Yarabakororia sendere bikaramonda rabakarabo. Yarabakororia sendere bikarabojiamanda. Yendere bikanda rabasikaroria sendere bikaramanda. Radosinda rabakaramando roria sikaroria sende. Si kwa uchungu kwa ajili yake watamlilia, kama vile mtu amlilivyavyo kwa ajili yake mzaliwa wake wa kwanza. Angalia verse 11. In that day shall there be a great mourning in Jerusalem, at the mourning of a Hadadrimmon in the valley of Megiddon. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimmon katika bonde la Magido. Kumbe kilio hiki kitakuwa katika bonde la Magido. Watamwona Yesu akishuka, akipasua ule mlima wa Mizeituni, akiwakomboa, na atawamiminia roho ya neema na wokovu, nao watakombolewa na kujutia kwa nini walimsulubisha, wakamchoma kwa mikuki na misumari, na watapona. I want to pray with you. My Father, thank you for this message. Touch your children, touch your people, Lord, because I believe you are faithful, Lord. I believe you are capable, God. There is no other like you. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hakuna zaidi yako. Hakuna mfano kama wako. Wamesikia wana ujumbe huu siku ya leo. Kila mmoja aliye tayari kukupa maisha yako Yesu. If you are ready to receive Jesus, Yeshua HaMashiach, as your Lord and Savior, as your Jehovah Elohim, the Savior, Pray after me. Say Yeshua Amashiach. Sema Yesu Masihi. I have heard your message. Nimesikia ujumbe wako. And today, na leo, I confess all my sins which I have made against thee. Na ungama kila dhambi niliyokutenda. Even the things of rejecting you as the Messiah and Son of God and God yourself. Hata dhambi ya kukukana wewe kama Masihi na mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe. Forgive me, O Yeshua Amashiach. Nisamee Yesu Masihi. Cleanse me with your blood. Nioshe kwa damu yako. Pour upon me, mimina juu yangu, spirit of grace, roho ya neema, and supplication, na maombi, so that I may mourn, ili niweze kuomboleza, concern what I have did to thee, kuhusu yale ambayo nilikutenda kwako. I have pierced thee, na nikuchoma kwa misumari. I have pierced thee, na nikuchoma with my sins, kwa dhambi zangu, with my evil, kwa uovu wangu. But today, lakini leo, I turn back to thee, narejea kwako, narejea kwako. Thank you, Yeshua Amashiach, for your salvation. Asante Yesu Masihi kwa wokovu wako. And from today, like my name, kuanzia leo andika jina langu in the book of life, kwa kitabu cha uzima. Thank you, Lord God. Thank you, Messiah. Amen. I'm a born again. Father, thank you for this moment. Thank you for this hour. I believe you are faithful. You are capable, God. You are mighty God. Deliver them from any form of destruction. Let them understand this doctrine which have delivered to them, my Father. Let them lead again the scriptures to understand your prophecy concern your first coming, concern your rapture coming, and concern your second coming. Jesus, help them to understand. And let them understand concern the three types of harvest. Because the first harvest, Father, you shall harvest those who die in you. And the second harvest, you shall send your angel to harvest those whom they have been elected, who believe in thee. And the third, those who shall endure and who shall remain faithful to confess your name and to stand in your name in the great tribulation. But Lord, help your people to come back to you through death in you and through rapture. But because I know after great tribulation, it will be very hard for them to endure that persecution. Few shall be able to endure. Help them to believe in you. Help them to believe in you. Because we are at the end time. And we have already consummated the ending time. The end time have already begun, and the end time is going away. Father, help us, because very soon from now, we shall hear the trumpet and we shall come to take your church. And after leisure time of the 1,100 years in heaven, you shall come back on the earth to deliver the children of Israel and the remnants who remain on the earth. And after that, Jesus, you shall rule together with us as the King, Messiah on the earth for 1,000 years. We give you praise, we give you honor for this message. In Jesus' name, amen. Bwana akubariki sana, akutunze. Pia endelea kusupport huduma yangu na kuinua. Namba yangu ya WhatsApp ni +2 55 655 488 267. This is my WhatsApp number, +2 55 655 488267. Just keep in touch through my WhatsApp and God will bless you. Share this message with others. God bless you. God protect you.
God increase you. I say Shalom Shabbat. Shalom Shabbat. Thank you, Jesus.